Nilikuwa nawaza kama tumekula au kama tujala labda tukatafuta si chakula. Lakini kuna wakati unajiuliza Mungu huwa anatuona vipi? Yaani Mungu anatuonaje? Tunavyoonekana kwa watu ndivyo ambavyo Mungu anatuona, au kuna namna ambavyo tunaonekana ni tofauti na namna Mungu anavyotuona? Sasa dadangu anataka tena kuongea. Sasa hapa tutarudi kwenye kesi moja wakati tuna mambo mengi ndani. Na mimi nilijua ya kwamba hatuwezi kulijadili kwa mapana kama kuna baadhi ya pande zingine zinazotajwa hazipo hapa. Kwa sababu dada alivyotaja RCO wameenda kwa mkuu wa wilaya akawakimbia akawaachia ofisi, yani maana mkuu wa wilaya alikubali ofisi wao wao yeye aondoke. Akili yangu ikanituma tu, hebu tukutane nao kesho ili na wao wakiwepo watatuambia pia kwa nini waliondoka kwenye ofisi wakawaacha, waliwakaimisha, waliwaachiaje ofisi. Lakini sasa dada Husna hapa akatupa picha nyingine, na mimi nilikuwa na taarifa kutoka kwa RMO ya kwamba hata alivyokuja pale tulitoa maelekezo apelekwe Mount Meru ahudumiwe wakati procedure za kipolisi na kikesi zikiwa zinaendelea. Baadaye akarudi yule mtu akisema kwamba nimetelekezwa. Na muuza RMO anasema mbona tunampa kila kitu. Sasa hii taarifa inatali na taarifa anayotoa dada Husna. Sasa inawezekana mtoto amepata changamoto, lakini mama anajua chanzo cha changamoto ya mtoto ni nini. Alafu sasa wale watoto wadogo wao wako kwenye zoezi lile la pili. Kuathirika kwa mara ya kwanza kunapelekea ni kama vile mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwamba ameshatumia nafika kipindi sasa anataka lazima asake. Hata kama kuna samaki kwenye friji atachukua, atauza ili apate hela akanunue. Maana mtoto amefika kwenye hicho kiwango sasa. Inawezekana sasa watoto wengine nao. Sasa mimi nilipopata vile picha vya vile vitoto, kama sasa hivi vitoto vinahusikaje kwenye haya mambo? Yaani tumefika kwenye level ya hivi vitoto. Lakini ukiambiwa taarifa za kuharibika kwa yule mtoto na vile vitoto. Sasa basi naomba kesho tukutane na wewe uambie upande wako wa wale watu ambao wanahusika ili tuweze kupata jibu sahihi. Na niwaombe, mimi ni mpole kuliko watu wote duniani, lakini sichezewi. Yaani usije ukafika hatua ukawa unajua tatizo liko wapi, alafu unachezesha watu na kuwafanya wengine waonekana hawafanyi kazi zao, kumbe wewe mwenyewe unajua tatizo liko. Sasa ikibainika, haya, msije tena jamani, unajua mheshimiwa msamehe tu, yule bado ni mdogo na nini. Alikuwa anajua anachokifanya. Sisi tunaomba isiwe hivyo, lakini ikiwa hivyo, maana hata yeye mwenyewe tutamchukulia hatua. Sababu kwa mfano kama ingekuwa kwenye TV wamemsikia dada yangu hapa alivyosema kwa DPP kesi hakuna, kwa nini RSO hakupeleka ushahidi? Hapo tayari kwenye upande wa utendaji kwamba kwa nini hakupeleka ushahidi? Maswali yanayojitokeza pale ni mojawapo, alikula rushwa ili kupoteza ushahidi. Maana unaweza kuituhumu ofisi ya mtu kumbe haikuhusika hivyo, au kuna jambo lililopelekea kufikia hayo maamuzi, lakini hakuna mawasiliano kamili, afu jamii inaona watu hawafanyi kazi, kumbe kuna watu wengine wanafanya. Ndio maana nasema kazini kwetu kuna kazi. Yaani ukiacha ile kazi tuliopewa tukateuliwa tukaapa, kuna kazi nyingine ya